Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba leo nitazungumza maneno ambayo Bwana amenituma kuyasema. Leo ni tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka ni huu 2025. Usiku wa tarehe ya leo Bwana akanichukua katika ndoto, akanipeleka mkoa wa Tanga, wilaya ya Korogwe. Alafu nikamwona nabii mmoja hapa Tanzania. Kwenye maono nimeonyeshwa ana watoto watatu, wa kike wawili na wa kiume mmoja. Nikamwambia Bwana, nini tena hii umeleta kwa huyu ndugu? Akaniambia huyu ni mtumishi wangu, ni mtumishi wangu huyu, ingawa duniani huko watu wanasema sio mtumishi wangu, lakini ni mtumishi wangu. Sasa kinywa chake kitatoa maneno, nataka uyasikilize. Enda pale umsalimie, alafu usikilize ambacho atakwambia, na kila atakalolisema nataka uende ukalitekeleze. Basi nikamfuata yule nabii nikamsalimia, nikamwambia Bwana asifiwe ndugu yangu. Akaniambia amina Yakobo. Akaniambia bwana vipi? Akaniambia safi. Nikamwambia habari za huduma bwana? Akaniambia nzuri. Nikamwambia ehe, nimekuja bwana, nimekuja nataka nikusikilize. Basi akanipa maelekezo ya kihuduma kwanza, na lingine pia akaniambia ambalo sasa linahusu kuhusu huduma ambayo nafanya, ili kupiga hatua kwenda hatua nyingine. Sasa kuna maelekezo ya kufanya kazi ya Mungu hapo. Jambo la pili sasa, jambo la pili, na hili naomba tu nitaliweka wazi kwa ndoto, nitaliweka wazi sababu, na ndio maana nimefanya leo nimekuja hapa kuzungumza. Yule nabii akaniambia, nataka ukatengeneze kwa Mheshimiwa Kikwete. Nikamwambia ehe. Akaniambia ndio, nataka ukatengeneze kwa Mheshimiwa Kikwete. Nikamwambia kwani kuna ambacho nimekosea kwa yule baba? Nikamwambia ehe, nakusikiliza. Na ndani yangu nikamwambia Mungu, anayasema ni kweli? Akaniambia msikilize. Kwa hiyo pia niombe pia hata ujumbe huu wale ambao pia mna ukaribu na Mzee Kikwete, naomba tu ujumbe huu umfikie, msaidie kumfikishia hii clip imfikie. Basi yule nabii akaendelea, akaniambia nataka nikuonyeshe moyo wa Mzee Kikwete, wa Mheshimiwa Kikwete. Kaambia sawa, niko tayari kuona. Akanifunulia ndani yake. Moyo wa Mheshimiwa Kikwete unazungumza kwamba huyu kijana ameongea maneno makali na ameongea kwa ukali bila kujua mipaka yake. Kwa hiyo nabii yule sasa baada ya kunionyesha ule moyo wake akarudi. Sasa akaniambia nenda ukatengeneze. Alafu pia umwambie Mheshimiwa Kikwete kwamba uliyafanya kwa ajili ya amani na nia iliyo njema, ingawa kweli hata kimwili ni kwa amani na kwa nia iliyo njema. Kama mwambie tu kwamba ni kwa amani na kwa nia iliyo njema, na hata pia yale ambayo umeyazungumzia ni kwa amani na kwa nia iliyo njema, umwambie hivyo. Nikamwambia sasa namba yake mimi sina. Akaniambia mimi nakupa namba yake hii hapa, mpigie. Kwa hiyo akawa ananiandikia. Sasa alikuwa anaandika kwenye simu, angeniandikia kwenye karatasi maana ingekuwa ni nyingine, kwa sababu ni simu, maana tumia mtandao, sababu simu ni kifaa cha mtandao. Ukiambiwa tumia simu, maana tumia mtandao. Kwa hiyo akaniambia namba yake ni hii hapa. Tena mengine kabisa akawa amenong'oneza kwa siri, mengine hapa okay, sina haja ya kuficha tu.
Moyo wa Mheshimiwa Kikwete ambao niliona kule ambacho hakijakaa sawa sawa ni kuongea kwa ukali kuhusu Mama Samia. Nilikuwa hivyo kwamba nilikuwa naongea mambo ya Mheshimiwa Rais mama yetu huyo Mama Samia Suluhu kwa maneno makali na kwa ukali, lakini ni kwa nia njema, ni kwa amani na nia iliyo njema. Bwana ndio ameniambia. Kwa hiyo nabii yule akaniambia, sasa nataka uende ukatengeneze. Sasa naomba niongee vizuri, niseme vizuri. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu, na kila anachoniambia Mungu kwangu mimi ni amri. Na kwa nini Mungu ametumia mfano wa huyu nabii au kinywa cha huyu nabii? Sababu hata huyu nabii kuna namna fulani ya matengenezo ambayo na yeye ameyafanya. Hakuyafanya hadharani. Kwa lugha ya maono, maana yake na huyu nabii kuna jinsi fulani ameweka maono. Sasa mnisikie vizuri, sisemi kwamba baba zetu mama zetu huwa hawakosei, wao ni wanadamu, kuna wakati pia wanakosea, lakini wajibu wetu sisi ni kuwaheshimu. Unaweza pia usiambatane na maisha yake, maisha ya baba yako mzazi. Unaweza pia usiambatane na kile cha mzazi wako, lakini usimvunjie heshima, au kauli zako zisiweke alama za uvunjifu wa heshima yake. Kwa hiyo kwa watoto tunaambiwa hicho kitu kwamba tuheshimu baba zetu na mama zetu, ni oda, ni oda. Lakini pia hata imetokea kuna kosa limetokea au kuna changamoto imetokea, hata katika ukosoaji au katika mashauri natakiwa yazingatie ile heshima ya baba au heshima ya mama. Ndivyo maandiko yanavyosema. Mimi mwenyewe nimejipima, sikuona shida, lakini Mungu ameniambia kuna shida iko hapa. Mimi mwenyewe nimejipima kwamba Mungu, wewe ndio ambaye ulinituma kuyasema haya na nimeyasema. Mungu, wewe ndio ambaye umenituma haya kuyasema na nimeyasema. Lakini Mungu ananiambia ni kweli umeyasema, lakini umeyasemaje? Kuna alama umeziingiza. Alama zipi? Zipi? Za ukali. Nini ambacho nataka kusema? Mimi tangu nimeanza huduma na hasa tangu nimeanza kupata nafasi kwenye mtandao wa kijamii huu, hakuna tusi hata moja ambao nimewahi kumtukana mtu, hata kumuita mtu mjinga, wewe pumbavu, sijawahi, sikuwahi, sikuwahi kabisa. Lakini Bwana ananiambia ni kwenye hiki hapa hapa, hii engo hii, hii hapa, hii ya ukali hii, hii ya ukali hii ndio tatizo hii. Kwa hiyo naomba nimalizie kwa kusema kwa viongozi wangu wa nchi wote hapa Tanzania, mimi naomba tu leo niseme tu kwa kauli zangu ambazo zimekuwa kali zikaleta sintofahamu au zikaamsha hasira au zikaleta sura iliyo mbaya, basi mimi niseme leo hii nazitubia zote zote kwa viongozi wangu wa nchi, watu wa nchi, kuanzia kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia na viongozi wengine wakuu wa nchi hii. Safari yangu ya kuichangia hii nchi yetu maendeleo bado ni refu. Safari yangu ya kuchangia Afrika, nahitaji viongozi wa nchi, nahitaji viongozi wa nchi. Safari yangu ya kuleta mchango kwenye bara letu la Afrika, nahitaji mahusiano yaliyo mema, na hasa na viongozi waliopo na wajao wa nchi, sababu hapa Tanzania ni nyumbani kwangu au ni nyumbani kwetu au ni nyumbani au ni nyumbani. Kwa hiyo Bwana ameniambia mahusiano yameharibika Kwenye hizi kauli za ukali. Viongozi wote tu wa nchi hii tu, nimeliombea toba hilo. Yote yale niliyofanya, Bwana ameniambia nije niseme, na ni kweli na ndio ilivyo, ni kwa ajili ya amani ya Tanzania, ni kwa ajili ya nia iliyo njema ya Tanzania. Yesu ametwambia takeni amani na watu wote, takeni amani na watu wote. Kuna vitu hata kama mimi sivikubali, nivitakie tu amani. Kuna vitu hata kama mimi sivipendi, lakini nivitakie tu amani, maana najua kuna mengine kabisa. Na hapa niongee na Watanzania, kuna vitu kabisa mwanadamu huna uwezo wa kuvibadilisha, huna, ni Mungu ndo mwenye uwezo huo. Kuna vitu kabisa kwenye maisha yako binafsi huwezi kuviondoa, ni Mungu ndio muondoaji, au ni Mungu ndio anayebariki, ni Mungu ndio anayetoa heri. Kwa hiyo ukiambiwa takia amani, maana kuna baadhi ya vitu ni vya kumwachia nani? Mwachia Mungu. Sasa na mtu ambaye unaishi pale kwenu, baba yako ndo anakulinda na anakulisha na anakupa kila kitu, alafu una wazo lako unampa baba, baba halitaki, mwache baba kwa amani. Uhitaji kuongea lugha za kumvunjia adabu na nini, uhitaji, mwache tu kwa amani, yeye na Mungu wake watajuana. Kwa hiyo mimi leo nimekuja tu kama Mungu alivyonituma, nitake amani, nitake amani tu, nitake amani na Watanzania wenzangu, nitake amani na wananchi wenzangu, nataka amani, nataka amani na viongozi wangu wa nchi wote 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 wote. Mimi ni mtu wa amani, mimi ni mtu wa Mungu, mimi ni mtu wa nini? Ni mtu wa nia iliyo njema. Mimi pia ni mtu wa haki kote huko, sababu hizo ni sifa za Mungu: amani, haki, upendo, furaha, uvumilivu, imani, kuchukuliana. Kwenye ile Wagalatia 5 pale mstari ule wa 21 pale, 21 na 22 pale anasema matunda ya Roho yote yale ni ya kwangu, amani, haki, zote hizo ni za kwangu. Kwa mimi ni mtu wa amani, mimi ni mtu wa haki. Kwa hiyo niko hapa tutakiane amani pamoja na haki. Wale ambao pia hamkunielewa, naomba tu muwe na uvumilivu, mtanielewa. Mungu atubariki sana. Mungu atupe nchi yenye amani. Mungu atupe nchi yenye upendo. Mungu atupe nchi yenye furaha. Mungu atupe nchi yenye haki. Mungu atupe nchi yenye kumshangilia Bwana. Tuifurahie nchi yetu. Mungu atuinue katika uchumi, atuinue katika afya, atuinue katika hadhi, katika maeneo yote, ili tuifurahie. Na miaka ya mbeleni Tanzania tumiliki mataifa. Tutakiane amani wa Tanzania ili tumiliki, tuongoze dunia. Barikiwe sana, muwe na siku njema. Amen.